Muona mmoja kati ya mashehe wakubwa Tanzania akisema mashehe wenzake hawana umoja, au wamepanga njama za kumkamatisha, yani umoja unakuwa hamna kwenye Uislamu tofauti na Ukristo. Nadhani pia umeisikia hiyo, sababu ni shehe mmoja kati ya mashehe wakubwa katika nchi yetu.
Mimi nimesikia huyo shekhe anaitwa Shekhe Nurudini Kishki, ni shekhe mzuri kwa mawaidha ya Kiislamu na katoka katika familia ya dini. Kwa sababu nini? Ukoo wao wote ni wasomi. Kuna ndugu yao yuko Uingereza, zamani alikuwa ananipigia sana simu, ni mdogo wake Kishki, na yuko mwingine mdogo wake Kishki yuko hapa, ni msomi, na kaka yao Abdul Kadir Sharifu Abdul Kadir ni wasomi. Alhamdulillah, kazi kubwa ya Mungu anaifanya. Maneno nimeyasikiliza vizuri sana ile clip. Amezungumzia mpaka Wakristo namna gani Wakristo akizungumza padri mmoja au askofu mmoja au mchungaji mmoja, Wakristo wanaungana bila kuangalia madhehebu kwamba huyu Katoliki au Anglikana. Lakini akaenda mbali Sheikh Nurdin Kishki akasema wao, yeye Kishki aliwahi kutengenezewa zengwe na mashehe wenzie, sio mapadili, mashehe wenzie, ili akamatwe aunganishwe na kesi ya kina Mselimu wale wa Zanzibar. Lakini Alasio aliyekuwa Mkristo, Regional Security Officer wa polisi wakati ule wa Dar es Salaam, akaangalia na baadaye akapigiwa simu na kijana mmoja polisi wa Kiislamu, akaangalia akasema haya ni majungu. Ili jambo amelizungumza Sheikh Nurdin Kishki. Lakini mimi na mimi niseme kidogo hapo, ni kweli alivyosema Kishki. Kwa kweli mimi nasema kwa dhati bila unafiki, Waislamu tuna fitina kubwa sana. Lakini sio Waislamu wale waumini wanaotusikiliza wanaokaa kwenye majamvi takbiri, wale hawana nongo maskini. Wale ni watu wazuri kabisa Waislamu wanaosali na kutoka. Viongozi wa Kiislamu ndio wanaongoza kwa majungu na fitina na chuki na husuda. Kwa hiyo ili tuweze kuendesha dini ni lazima tuwe tukubaliane, tuwe kitu kimoja, tuvumiliane, tupendane, tuheshimiane. Haya mambo ya riziki kupitia kwenye dini Mungu ndiye anayetoa. Sheikh Nurdin Kishki hakusoma shule hii, shule ya kawaida ya secular. Elimu yake ni ndogo sana kwenye shule za kidunia, lakini shule ya dini ni msomi. Kwa hiyo Mungu anampa anayemtaka na anamnyima anayemtaka. Kwani wasomi wangapi wako Dar es Salaam hapa wa dini? Mbona Mungu hakuwapa maisha? Lakini Sheikh Nurdin Kishki ana gari la kifahari, ana nyumba ya kiofisa. Ukweli wake ndio umemfikisha pale. Ucha Mungu wake ndio umemfikisha pale. Yes. Sasa mimi huwa nashangaa sana hizi husuda, ubinafsi, uchoyo. Mtu akikuona unafanya hivi anaumia. Basi wakikuachia fanya wewe, kwa sababu kazi ya dini haina malipo ila ni kwa Mwenyezi Mungu. Basi bwana, tumeacha, fanya wewe. Unaona sisi tukifanya labda tutachukua neema zako, fanya wewe. Watu hawafanyi. Kwa hiyo hili ni tatizo. Akaenda mbali Sheikh Nurdin akasema Wakristo wenzetu akisema mmoja wote wanasimama. Wakristo wako vizuri sana kwenye kupanga mambo yao. Ili nasema wazi na Mungu ni shahidi. Sisifu imani yao. Sasa kuna watu wanasema, wanasifu Kristo. Mimi sisifu imani yao, ya kwangu ya kwangu. Lakini Wakristo kwenye mambo yao ya administration ni wa kweli. Wakristo wana umoja wa Kikristo Tanzania nzima. Wana baraza la Wakristo Tanzania ndio ile CCT.
Haijalishi dhehebu ya.
Haijalishi dhehebu. Wanaingia Wakristo wote. Umeona? Wakristo wana umoja wa Wakristo wa Afrika. Wakristo wana umoja wa Wakristo wa kidunia. Au watu tuwafikia kwenye maamuzi? Huwezi kuwafikia. Waislamu tuna umoja gani? Na Mungu anataka sisi Waislamu tuwe kitu kimoja. Ukitaka kuona ni watu hatari wa Kristo, Papa amekufa juzi. Wamekwenda Wakristo wa dunia nzima, makardinali wote dunia nzima wamekwenda pale kuchagua kiongozi. Sisi Waislamu center yetu iko wapi? Akifa mufti kule Saudia tunakwenda sisi? Uruhusiwi hata kukanyaga ngozi nyeusi. Watakwenda Waarabu wa pale pale tu Saudia, kwa sababu Uislamu umetengenezwa kwamba wa kwetu, nyinyi hapana. Sasa mtapata wapi maendeleo? Hamwezi kupata maendeleo. Na ndio maana unaona duniani kote Waislamu ni watu wa malalamiko tu, wa kusikitika, kwa sababu mifumo ya dini tumeikosea. Na labda niwaambie kidogo, niliwahi kukaa na shekhe mmoja akanipa elimu na nikaifuatilia nikaona ni elimu ya kweli. Akaniambia, Bwana Mwaipopo, Waislamu wengi tumefeli kwenye uwezo mkubwa wa kufikiri katika mambo ya dini yetu. Tunajitahidi sana kuwa na chuki na tuna chuki mbaya na husuda Waislamu.
Naomba mnisamee ndugu zangu Waislamu, naomba mnisamee sana hili. Na kama nasema uongo basi mtakubaliana na mimi tu. Tuna chuki sana, tuna roho mbaya ya kuwachukia watu ambao hawakustahili kuchukiwa, kuwapenda watu ambao hawakustahili kupendwa kwa maslahi yetu tu basi. Akaniambia Waislamu tumefeli sehemu moja. Sisi tunafikiri kila anayejua Kiarabu basi anaweza akawa kiongozi, au kila anayejua soma Qur'an au mwenye elimu kubwa ya dini anaweza akawa kiongozi. Akaniambia kitu ambacho ni cha uongo kabisa. Leo watu ambao kujisifu, mimi na thanawia, mimi nina jamia, elimu yangu ya jamia, nimetaharaju Maka, nimetaharaju Misri, wapi, nimesoma chuo kikuu cha Madina. Lakini ukimwangalia mtu aliyesoma chuo kikuu cha Madina bado ni mjinga kabisa. Watu waliomzunguka wajinga na yeye ni mjinga. Maisha yake yote hana msaada wote katika Uislamu, zaidi ya kujisifu kwa lugha ya Kiarabu tu basi, nahau, balagha na kadhalika. Yule jamaa yangu akaniambia, Mwaipopo, Uislamu hauendi kwa kigezo hiko. Kama kigezo ni kuwa na madigrii ya dini, Mtume alivyokufa walichukua uongozi wa khalifa wa amiri mu'minina, makhalifa wanne. Wa kwanza ni Abubakar, Umar, Uthmani, Ali. Hao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hao maswahaba wote waliokuwa viongozi wa kuongoza Waislamu, wakiongoza dola ya Kiislamu ambayo ni dola kubwa duniani, walikuwa na degree ngapi? Walisoma chuo kikuu gani? Walikuwa na elimu ya jamia au ya mutawassit au ya thanawi? Hapana. Walikuwa na elimu tu ya kumsikiliza Mtume anapokea kutoka kwa Mungu na anawapa, na wanaipokea kwa nidhamu na wanaifanyia kazi. Leo watu wanasoma madigrii na madigrii, ma masters, ma PhD, madoktori na doctorate. Hakuna swahaba hata mmoja alikuwa doctor. Lakini ukimwangalia mtu anakuambia mimi na degree ya Maka ya Saudia, ukimwangalia maneno yake na vitendo, Uislamu wa advance. Sasa kaniambia wanashindwa kuelewa principles za dini. Dini haiangalii rangi ya mtu, haiangalii uhandsome wa mtu, haiangalii elimu kubwa. Ili kumpata kiongozi, mashekhe wote wanavyo duniani wanakubaliana na Uislamu ndio unataka hivi. Uislamu unasema ili kumpata kiongozi, jambo la kwanza tunaangalia uchamungu wa mtu, sio elimu. Unaweza kuwa na elimu ya masters, una PhD, lakini fedhuli, sio mcha Mungu. Sasa watu wakuchagua tu kuwa kiongozi.
Haiwezekani.
Unaweza kuwa na elimu ndogo, umehifadhi juzuu 3 tu kichwani au juzuu 5 tu, lakini una uwezo mkubwa sana kuongoza watu. Mungu kakupa ucha Mungu na ni mwadilifu, unasimamia haki, wewe unafaa kuwa kiongozi. Sasa Waislamu hatuko hivyo, si tumeangalia tu elimu. Kasoma yule Kiarabu kimelala pale, atakuwa huyu sheikh huyu, atakuwa sheikh mkoa huyu. Ana uwezo? Hana uwezo huyu. Huyu amekalili makaratasi tu, kasoma elimu yake iko humu. Na elimu hizo hata shule tuliokwenda shule, nafikiri mnajua kuna watu wamefanya vizuri shuleni kwa makaratasi tu. Ukimtoa ukampa ofisi hawezi semea watu, hajui la kusema, hapimi alama za nyakati, yeye mradi anasema tu. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo jamii ya Kiislamu tunayo.
Sheikh Mwaipopo, unaliona hilo tatizo hilo kazungumza Kishki, kwa upande wako ulishafanyiwa hizo figisu ambazo amezisema Kishki?
Mimi nishafanywa figisu, lakini alinifanyia alikuwa sio shekhe, na baadhi ya mashekhe wameshanifanyia. Nazungumza ukweli kwa dhati, wallahi billahi tallahi.
Kwa hiyo kuna ukweli
Ukweli Kishki alikuwa mkweli. Pangani hapo mimi nilifanyiziwa tena, alikuja kunitolea ushahidi Muislamu ili mimi nifungwe.
Pangani
Pangani. Nilikamatwa Pangani, nilikaa jela miezi 3 na siku 15. Na aliyekuja kutoa ushahidi mimi nifungwe ni Muislamu. Bahati nzuri hakimu alikuwa Muislamu. Mwongoza mashtaka PP alikuwa ni Mkristo Mkatoliki, mtu wa Moshi kwa Mchaga. Hakimu akaona ni upuuzi, hii sio kesi, kaitupilia mbali. Kaitupilia mbali. Na nakumbuka alikuja mzee mmoja alikuwa mwenyekiti wa BAKWATA. Sitaki kusema uongo. Yule mzee alikuwa anajua maana ya uongozi wake. Wallahi aliingia mahakamani akamwambia hakimu, kama mnamfunga Mwaipopo kwa kosa hili, na mimi nimekuja mnifunge. Mimi ni mwenyekiti wa BAKWATA wilaya Pangani, nifungeni. Naenda jela na Mwaipopo. Yule mzee alikuwa anatetemeka, haki ya Mungu. Hakimu akamwambia hapana, tufanye namna ya mheshimiwa Sheikh. Ikawa dismiss case, mimi nikatoka. Kwa anayoyasema Sheikh hata ya maendeleo kaka. Maendeleo hayawezi yakaletwa na mtu mmoja tu. Mtu mmoja anaposimama kuanzisha maendeleo, nyinyi mliyemzunguka mpeni support. Leo hii wewe kama ni shehe ukisema uanzishe hapa maendeleo, shehe utapigwa vita, utapigwa vita na mashehe, utapigwa vita ukitoka kichini chini.
na mashehe wenzako.
Kichini chini.
Yaani mpaka unashangaa sasa hii dini itaendaje? Tena watu wanaofanya hivyo ni watu wasomi kweli kweli. Mtu anasema uongo hata msikitini. Msikitini, na ni msomi wa dini anasema uongo. Kwa hiyo hili ni tatizo kwetu Waislamu, na ndio sababu unaona kila sehemu Waislamu nchi tuko nyuma ya wakati, na sio hapa tu, mtu asiwadanganye. Tukisema hapa mtu anasema serikali inaonea Waislamu, uongo. Mimi ninao ushahidi, Waislamu wa Kenya tabani hawana maendeleo yoyote, labda wale wa Somali tu ndio wamejenga dini kule bara, lakini coast yote hawana maendeleo. Leo imefikia shehe wangu Muislamu yuko tayari kununua milungi Kenya. Tuliwahi kufanya research, wallahi situkani Waislamu, naeleza ukweli, tubadilike, tunatia aibu. Waislamu hao wanasaga milungi, hawana chuo kikuu cha Kiislamu, hawana hospitali, hawana vyombo vya habari vya maana, ni ubabaishaji na ujanja ujanja basi. Ukija Tanzania, Waislamu akili zao zote wamewekeza Simba na Yanga, ndio akili zimeishia kwa Waislamu. Wakata viuno wote ukienda kule stadium, wallahi kwa 90% Waislamu. Wasemaji wa timu zote Simba na Yanga wamekaa mle, wengi wapiga kelele ni Waislamu, mpaka Azam. Hakuna Mkristo anaweza kahangaika na mpira kwa sababu hauna faida kwake wala kwa Mungu. Mkristo anawekeza kwenye mambo yenye faida kwake. Nazungumza ukweli, wala siwasemei Wakristo. Mimi huwa nimenyooka, mimi sio Mkristo, ni Muislamu. Lakini tuna Wakristo tutawashinda kwenye mambo ya kiimani. Dini yangu kama Muislamu ina mashiko, lakini vitendo vyetu sio vya dini. Nakueleza ukweli. Waislamu tukiamua tu Tanzania hii kufanya maendeleo, tuna uwezo, wala sio serikali. Serikali haijamzuia mtu asifanye maendeleo, ni uongo. Mimi nimekuwa kwa muda mrefu ndani ya harakati, sijafanya kazi yoyote mimi Tanzania zaidi ya kazi ya dini. Nimesilimu, nafanya kazi ya dini, nazeekea kwenye dini, kwa najua mambo mengi. Wanaozuia dini ni Waislamu. Kwa hiyo watu wasio wanawadanganya watu kwamba serikali inazuia dini, uongo. Wala mimi nakataa. Nina ushahidi misikitini humu watu wanakula pesa kwa pupa. Ukionekana unasema ukweli utadhibitiwa, unaweza hata ukalogwa. Na ninaijua misikiti, sitaki kuitaja. Watu wakikaa wanaenda kuloga. Mtu ni kiongozi msikitini, lakini anakwenda kuloga ili aendelee kuwa kiongozi.
Mwaipopo tupige chuma nyamaze.
Au Mwaipopo akija hapa anapigwa mbigili.
Asiongeongee.
Asiongee chochote. Si mimi nakwambia brother ukweli. Kwa hiyo tunajua mambo yetu Waislamu. Ni watu Waislamu wachache sana walionyooka. Ni hawa wanaotusikiliza wanaokaa chini, hawa wamenyoka. Wamenyoka sana. Sasa mpaka leo Waislamu mihadhara Tanzania hakuna. Umesikia kuna mhadhara wapi? Hamna. Dawa haifanyiki, dini, kazi ya Mungu haifanyiki.
Kwa nini? Kwa nini unadhani kwa nini?
Fitina. Fitina. Mimi nimeshawahi kwenda taasisi moja, nimeomba waniandikie kibali ili nipeleke polisi.
Wafanye muadhara.
Anaandika kibali, baadaye anampigia polisi, usiniambia usimpe huyo Mwaipopo huyo. Wallahi billahi, Mwaipopo huyo usimpe. Siku moja mkoa mmoja nimekwenda OCD Mkristo Mkatoliki. Tena wacha niutaje mkoa Bukoba, huu mkoa Bukoba nimekwenda. Bukoba ni ngome ya Katoliki. Shekhe mmoja na muhifadhi kanipa kibali, alafu anampigia OCD anaambia usimpe Mwaipopo kibali. Tumempa tuli tumchangie tumchezie mark time. Na kwenda namkuta OCD yule Mkristo. Akaniambia wewe ndio Mwaipopo, nimepokea simu yako hapa nisikupe kibali. Lakini mimi kazi yangu sio kuwanyima watu wasifanye kazi ya Mungu. Akiamkulia OCD katika kibali akasema nenda kafanye. Ukitukana serikali nitakukamata. Jela ipo kwa ajili ya watu wahuni. Ukitukana dini za watu nakukamata. Jela ipo kwa ajili ya watu wahuni. Kwa nenda kafanya, mimi nitakuja kwa vijana wangu watakuja kusikiliza. Nimefanya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule OCD akaniita. Akaambia Mwaipopo, nendeni mkajipange Waislamu namna kuendesha mambo yenu ya dini. Mnaumizana sana wenyewe kwa wenyewe. Nikamwambia OCD nafikiri umeona. Akasema nimeona. Mimi nikaga nikaondoka zangu. Kwa hilo tatizo lipo. Lipo brother.
Ulikuwa upande wa pili kule zamani kabla hujawa Muislamu, hayo hukuyaona?
Upande wa Kristo, upande wa pili wanazo fitina, lakini sio za kiwango hiki. Hata wao wanachukiana. Wana fitina kweli kweli, lakini sio za kiwango hiki. Wanavumiliana sana Wakristo. Wanaoneana aibu sana. Wanaheshimiana sana Wakristo. Hivyo nataka kuniambia wale watu wanaokusanya pale Mwamposa, ingelikuwa ni shia anakusanya pale watu namna ile, pangebaki watu pale?
Asingebakia mtu.
Mashehe ndio wote wangeibuka kumbomoa. Lakini wakafikiri Wakristo kwa ache. Ni yeye anafanya na watu wanaenda kwa hiari yao. Hatukuwa hawalazimishi watu. Wameacha. Sisi hatuvumiliani.
Yaani mtu hataki kuona tu kwamba Mwaipopo kafanikiwa, Abdalla kafanikiwa. Sasa dini mnataka wote tufanye mayeboyebo. Basi ndio maana tunafanya wengine kazi ya tiba.
Okay, leo tuliona kulikuwa na ugeni ofisini kwako. Kuna mtu amepata dawa hapa shehe.
Dawa.
Kuna mtu umemtibu hapa.
Dawa kama tiba au dawa ya kidini. Ndio. Labda nikwambie shekhe. Kuna kile kipindi cha kwanza tulirusha wale kina mama walikuwa wanatoka majini hapa. Mtu mmoja akasema tumechukua madada poa. Madada poa sijui ndio madada gani hata siwajui. Madada poa. Umewaleta hapa wanaact kwamba wana majini. Wallahi billahi ilinisikitisha sana. Nikaona mtu ni mjinga sana. Mimi sifanyi usanii katika kazi yangu. Mshua. Sifanyi usanii hata siku moja shehe. Nilete dada poa kwenye ofisi yangu afu niseme kwamba mtoto dada na majini. Sasa mimi nikasema yeyote anayeona kwamba tena bahati nzuri mimi kumtoa jini mtu namtoa bure. Huyu dada amekuja hapa kama mnavyomuona huyu. Huyu ni mumewe. Kaja na mumewe, mumewe amekaa kwenye kochi. Nafikiri kama watu wanavyoona, huyu dada ana majini. Huyu dada ni mtu mwenye nafasi yake. Ana ofisi na historia yake ngoja mtaisikia huko mbele, hebu mtaiweka wewe watu waisikilize. Wallahi huyu dada mumeo huyu ni kwanza mwanamke ni mkubwa, mwanaume ni mdogo. Kiumri wamezidiana. Huyu dada, huyu kijana waliwahi kutengana, huyu mwanamke akapata, alikusanya pesa kwenye biashara zake. Yeye mwenyewe anasema na mtamsikia, akapata kama milioni 25. Akamrudisha mkewe, akanunua gari na nini na nini. Anasema hiyo pesa ikukata mwezi ikaisha. Mpaka sasa hivi hawana mtoto. Usiku huyu dada anaota anafanya tendo la ndoa. Nimemwita huyo shetani hapo kwa kutumia mafuta haya na nimemtoa. Na nilipomtoa dada amekaa hapa mwenye kwenye kocha hapa, anathibitisha, anafikiri, anasema shekhe, nimekuja mwili nilikuwa nausikia mzito sana, nasikia mwili mwepesi kabisa. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania wenzangu walioko nje ya nchi na ndani ya nchi, kama kuna Muislamu anahitaji tiba za kisheria, awe Mkristo, maradhi hayana dini, tutampatia mafuta haya, atakuwa anapaka asubuhi na usiku. Na nimeeleza labda mafuta haya wengi wamekuwa wananipigia mafuta gani? Hii haya mafuta yanaitwa zeti zaituni kwa lugha ya Kiarabu. Kwa lugha ya Kiswahili tunaita ni mafuta ya nuru, kwa sababu ukiyapaka yani nuru juu ya nuru. Shetani anaondoka mwilini. Mtu mwenye maradhi ya kishetani ya kijini anaota anafanya tendo la ndoa, ndoto za kutisha, akifanya jambo aliendi, haishi vizuri na mumewe, anakimbiwa na wanaume au na wanawake, akipata pesa ikai, kuchukiwa maofisini, hapandi vyeo kazini. Kwa ufupi matatizo ya kishetani. Hicho pamoja ni shilingi 20,000.
Mimi nadhani tuangalie video ya huyo mdada ambaye ameponeshwa leo hapa na Sheikh Mwaipopo.
Na shetani wewe umetumwa uje ufanye nini?
Mwaipopo, shukrani sana.
Yaharibu maisha.
Uharibu maisha ya huyu mama. Toka akiwa bado msichana mdogo ulimuingia eh? Umemwingia lini?
Toka alipokuwa mdogo, miaka kama 5,
Toka alipokuwa mdogo. Akiwa na miaka 5. Subhanallah. Unasikia shehe wangu? Sasa huyu mama ametembea kwa waganga wengi washirikina na mashehe, wameshindwa kumtoa. Kwa nini hutaki kutoka? Eh?
hakuna aliyeweza.
Hakuna aliyeweza. Sasa mimi nataka nikutoe kwa nguvu ya mafuta haya. Mungu mwenyewe ameyapa nguvu. Utatoka utoki? Nataka uweke ahadi wewe mwenyewe, utatoka utoki? Eh?
Nikitoka,
Ehe.
huyo aliyenituma
Eh.
ameshafariki,
Ameshakufa eh? Ehe.
na mimi nimefanya makazi muda mrefu.
Ehe.
Mnaweza mkasema nina mabaya, lakini nina mazuri yangu.
Huna mazuri wewe, ni shetani unamtesa huyu mama, unamfungia riziki. Una mazuri gani wewe ibilisi mkubwa wewe? Una mazuri gani wewe ibilisi? Shetani uliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Una mazuri gani kwa mwili wa mwanadamu? Mungu anasema sikuumba majini na wanadamu wapate kuniabudu. Badala ya kufanya ibada unamtesa mtu. Ndio useme mazuri haya. Sasa ninachosema leo mimi nataka nikuchome na mafuta. Kwa sababu hata ukitoka utaenda utakaa kwenye miti mikubwa huko, kakae baharini, achana na binadamu. Sawa? Umenielewa?
Ndio,
Nitakutia adabu, nitakuchoma tena na mafuta. Umenielewa?
ndio.
Leo unatoka utoki? Nataka jibu moja tu, niingie kazini mimi. Eh?
Shehe, chukua kwanza mafuta ya miminie kwanza. Tulia kwanza tukuondeshe dawa. Miminie kichwani kidogo. Ngoja akuchome kwanza uone. Miminie kidogo. Miminie kidogo. Ngoja upate moto kwanza. Umeona eh? Umeona eh? Muongeze tena. Umeona eh? Muongeze kidogo. Wewe tulia. Haya, yes, very good. Haya. Ulimlisha na uchawi, wewe ndio umefunga uzazi. Wewe ndio umefunga uzazi? Eh?
Ndio.
Wewe ndio umefunga uzazi? Kwa nini umefunga uzazi? Wewe ndio unaharibu biashara zake huyu mama. Wewe ndio unaharibu biashara.
Ndio.
Alafu hiki kisukari na haya maradhi ya sukari nani kampa huyu mama? Sukari ya Mungu umempa wewe? Eh?
Sio mimi.
Sukari ya Mungu eh? Umempa wewe? Kaitoa wapi sukari huyu mama? Kaitoa wapi sukari huyu mama?
Huyu kuna mtu kampa.
Kuna mtu kampa hiki sukari? Kuna mtu kampa eh? Sasa mimi nataka apone kila kitu. Sawa? Sasa leo unatoka, utatoka utoki leo?
Toka.
Nakuuliza leo utatoka utoki?
Toka.
Eh? Utatoka utoki?
Toka.
Eh?
Toka.
Utatoka eh? Basi subiri kwanza nje nikutie adabu. Sawa? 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 Wewe ni jini gani? Naomba jina lako. Jini gani wewe? Jini gani wewe? Eh? Wa ibilisi jini gani? Makata, Subiani, Mahaba, wewe jini gani? Eh?
Mahaba.
Mahaba, jini wa mapenzi eh? Ah.